Kwenye hati za kusafiria, upatikanaji wake Watanzania wote wanapaswa wajue upo haraka sana. Mheshimiwa DC kasema muda tayari ni kielektroniki, mambo kwa haraka sana. Kwa hiyo huna sababu ya kusafiri au kuibaiba au kupenya mipaka ili uende ukapate kosa jingine kubwa la jinai, wakati kuna uwezekano wa dakika chache kuweza kupata hati yako ya kusafiria. Vivyo hivyo kwenye magari kupata vibali ni haraka sana. Lakini pia ulipaji wa kodi, nisisitize la mwisho hili katika ulipaji wa kodi. Nchi zote wanachama wa Afrika Mashariki, lakini pia ni utaratibu duniani. Ukiwa ni mfanyabiashara usikwepe kodi. Lipa kodi ili uwe huru na bidhaa zako na mizigo yako ili uweze kuokoa muda. Lakini utakapokwepa kodi ukajikuta uko kwenye makosa yengine ya kikodi au ya kijinai, manake ni kwamba unajitengenezea kupata hasara kubwa. Shortcut is always a long cut. Ukitaka hii biashara ya kukwepa kwepa, umemtafuta nani hapo, umempa shilingi 20,000 ili akupitishie mzigo, mkikamatwa wote mtakuwa na makosa makubwa. Kwa hiyo hapana kukwepa kodi, tax evasion haitakiwi. Ni kosa kwenye nchi zote, bahati nzuri. Sio tu nchi yetu ya Tanzania, lakini pia kwa nchi zote mtu anayekwepa kodi huyo ni mhalifu na ni muuaji tu kama wauaji wengine, au ni makosa ambayo unayofanya, kwa sababu kwa kukwepa kodi unainyima serikali mapato ambayo angeweza kutoa huduma za afya, angeweza kutoa huduma za miundombinu na huduma nyingine ambazo zinamfanya binadamu aishi. Kwa hiyo tujione pia ni wahalifu au ni wauaji tunapokwepa kulipa kodi. La mwisho, Mheshimiwa DC, ni kushukuru sana. Mambo hayo ya kuzingatia ambayo ni ya muda, urahisi, usalama, usimamizi wa sera na sheria, urahisi wa kuvuka, lakini pia kulinda ajira pia za Watanzania. Kama utaruhusu watu waje tu kiholela, hana sababu za msingi, pengine ndio mnajikuta tunaanza kukuta watu wanakuja kufanya kazi kwa upande wetu bila kufuata utaratibu. Vivyo hivyo hata nchi nyingine za jirani, Kenya, Uganda, Tanzania, Rwanda, Burundi, nako kote lazima tukienda tufate utaratibu wa kupata ajira kihalali kwa kupata work permit, lakini pia baadaye residence permit. Tusiishi kinyemela.
Lakini juu ya hilo kuna makubaliano yalifanyika kati ya Tanzania na Kenya ambayo yanaitwa Communique. Communique hii pamoja na mambo mengine pia iliruhusu raia hususan wa mpakani hapa wa nchi zote mbili kutembeleana kwa kuvuka mpaka bila kulazimika kufuata taratibu za kiuhamiaji, yani kwa maana kuwa na pasipoti au na kupita kwenye ofisi za uhamiaji. Hali kadhalika kwamba hata kama atakuwa na gari binafsi halazimiki kupita custom ndani ya kipenyo cha kilomita 20 kwenye communique kwa mpaka mzima. Kwa maana hiyo, kwa sababu hiyo imeleta faida hiyo communique, lakini ndani yake pia ina changamoto kwamba udhibiti, unless labda mtu afanye kosa ndani ya eneo hilo, lakini kama hajafanya kosa lolote, huyo mtu anaweza kwenda Kenya mpaka kilomita 20 na kadhalika kwenda upande wa Tanzania hadi kilomita 20. Baada ya hapo sasa haruhusiwi kuvuka zaidi mpaka awe amekuwa na hati yake ya kusafiria na amefuata taratibu zote za uingiaji ikiwemo kupita kwa afisa uhamiaji na kupata ruhusa ya kuingia na kuendelea na safari yake. Tumenufaika kwa hiyo communique kwa sababu mfano hapa biashara za mpakani, Wakenya wengi hususan biashara za starehe wikendi na siku za sikukuu, hata sikukuu hizi zote mbili zilizopita, Krismasi na mwaka mpya, walikuja kwa wingi sana. Kwa hiyo maeneo mengi ya biashara za starehe unayoona hapa wanaonufaisha zaidi ni Wakenya ndani ya hizo kilomita 20, kwamba wanaweza wakaenda baa, wakaenda disco, wakatumia vinywaji, wakala chakula ndani ya hicho, ili mradi tu hawavunji sheria zingine za nchi. Lakini tu ni kwamba ni ofa kwa mujibu wa communique, wasilazimike kuwa na nyaraka za, isipokuwa wanakuwa na vitambulisho vyao. Wanafanya ukaguzi kwenye magesti wanakolala kuona kama utambulisho wao uko kama walivyoandika kwenye vitabu, lakini kwa ujumla hawatakamatwa wala kushtakiwa kwa kosa la kuwepo nchini kinyume cha sheria, kwa sababu hayo makubaliano yapo nje ya mfumo wa sheria.
Sisi tumejipanga vizuri kwenye ngazi ya wilaya, lakini tumejipanga vizuri kwa wenzetu walio kwenye kituo cha forodha cha huduma hizi za pamoja kuhakikisha ulinzi na usalama na watu wetu wakati wote wanaoingia na wanao.